Mtazamaji wa Bongo5 TV, huu ni wasaa mwingine tumekutana na Malkia wa Mipasho. Hapa namzungumzia Mama Khadija Kopa na tuko Zanzibar Hotel Verde. Kikubwa zaidi ni Zuchu coming home Zanzibar, show kubwa ambayo inakwenda kuifanya, na mengi tumeyasikia kupitia press conference, lakini tuna maswali kadhaa kwa mama yetu hapa mpendwa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwanza hii ni safari nyingine ya Zuchu baada ya mafanikio, labda utueleze unajisikiaje Zuchu kurudi nyumbani kwenu tena akirudi kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe ulikitamani kukifanya.
Nasikia furaha, nasikia furaha, nasikia furaha sana kwa sababu kitu hicho ambacho nataka kukifanya mimi nilitamani kukifanya, lakini bado nikawa sijaweza kufanikiwa kukifanya. Sasa yeye kufanikiwa kukifanya, nimesikia furaha sana.
Tunaona haya ni mafanikio na pale Fela amezungumza kwamba sasa hivi Zuchu anaweza pia kulipia tiketi za ndege, kuwalipia watu wake na nini, tayari ameshakuwa.
Ni kweli.
Hii ilikuwa ni ndoto yako?
Ni kweli, maana hata mimi mwenyewe kanilipia. Ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri. Ndio hivyo nakwambia amekuwa. Yaani ndio maana nakwambia wakati mwingine unaweza kusema amekuwa zaidi kuliko hata mimi mwenyewe.
Unamaanisha nini hii kauli? Kwa sababu umeongea tu mwenyewe alikuwa anacheka pale.
Anamaanisha kuwa amefika mbali kwa sababu ya management ambazo imemchukua, imemfikisha mbali zaidi. Unajua mimi mwenyewe sanaa yangu nilikuwa ni msanii, lakini napigana mwenyewe kwa nguvu zangu, huku nikilea watoto, huku nikifanyaje. Lakini yeye ana management imemsimamia, na lakini mwenyewe anachemsha akili na kitu kizuri sana. Na nikisema wakati mwingine elimu ni kitu kizuri sana kuwapa watoto elimu. Nadhani elimu imemsaidia naye mwenyewe kuona vitu vya mbali, anaona vitu vya mbali. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nimefurahi sana.
Okay. Na sasa hivi alipofikia ni pakubwa sana, tukilinganisha na siku ya kwanza unaenda kumuombea na Diamond akasema alikuuliza maswali kadhaa, anaweza kweli kuimba huyu? Lakini tukiachana na hilo, mtaa ulikuwa unazungumza tofauti kuhusiana na Zuchu kwamba hawezi, hajui. Leo unavyomuona hivi una lipi la kuambia?
Kwa maneno ya mtaa mimi hata siyashughuliki, kwa sababu binadamu si unaona, hata ukiwa unajua, hata ukiwa huyu nini, wewe binadamu anasema maneno yao. Lakini mimi najua tangu yuko mdogo Zuhura alikuwa anaweza kuimba. Lakini kila mtu na maono yake. Huwezi kumkataza mtu na jinsi anavyoona. Kwa hiyo nadhani nani wewe mwenyewe unaona jinsi anavyofanya vizuri. Kwa hiyo mimi hata ya mambo ya mtaa na nini hata si hayanipi dhiki. Sababu mwenyewe nimetoka kwenye mambo ya sanaa, kwa hiyo vitu havinipi dhiki.
Vitu gani upendi apitie ambavyo umepitia wewe vilikuwa vigumu sana kwako?
Vitu nilivyopitia mimi hata nisipopenda kupitia lazima atavipitia tu, kwa sababu wasanii wote, na ukiwa msanii mzuri lazima upitie vitu nilivyopitia mie. Maneno maneno, mara wengine watakununia, wengine watakuchukia, mara akifahamu mtu unaweza kwamba umemuua wewe kwa sababu yeye anajua kuimba kuliko yeye. Kwa hiyo hivyo vitu hawezi kukosa kuvipitia. Anatakiwa akaze moyo tu, lakini nadhani kwa yeye ameshakomaa, kwa sababu alikuwa ananiona mamake ninavyohangaika wakati wote niko kwenye sanaa. Yeye amekomaa kwa sababu kakulia kwenye nyumba ya sanaa. Kakake alikuwa msanii, mimi mwenyewe nilikuwa msanii. Kwa hiyo amekomaa.
Nilikuwa nazungumza naye pale kuhusiana na maoni yake, kwa sababu kuna wasanii wengi WCB ambao wanapitia wakishakuwa wakubwa sana level fulani, wanataka kuanza maisha yao mapya na kuondoka labda kwenye ile lebo. Nikawa akasema mimi sitamani kuondoka kwenye hii lebo na nitakuwa maisha yangu hapa hapa. Ndio ulikuwa maelekezo yako labda wewe wakati unaingia naye labda pale unampeleka?
Hamna, akili yake mwenyewe, lakini na mimi pia sitamani aondoke, lakini hiyo ni akili yake yeye mwenyewe, kwa sababu jambo kama hilo unajua huwezi kumkamatia mtu. Moyo wake unavyomwambia ndio hivyo hivyo. Huwezi kusema una moyo wa mtu. Moyo wake naona ndio unavyomwambia. Lakini mimi sitamani aondoke. Maana kwa sababu unaweza ukaendelea kufanya yako, lakini ukiwa pale pale kwenye lebo na ukawa mkubwa zaidi vile vile. Hiyo ni maoni yake, sijamshauri mimi.
Kwa upande wa ni kijana tunaona ni binti sasa hivi ana umri fulani, unamwambia nini kuhusiana na ujana na nini, lakini pia maisha ya ustaa, lakini pia katika lebo aliyokuwepo, kwa sababu inamulikwa sana na ukishindwa kujicontrol unaweza lolote linaweza likatokea.
Nadhani yeye mwenyewe anajua mfano wangu, ameniona nikiwa msanii tangu nimekuwa msichana, anauona mfano wangu ulivyokuwa. Ila mimi namwambia nidhamu ni kitu kikubwa sana kwake yeye, nidhamu kwenye kazi yake, nidhamu kwenye mwili wake, nidhamu kwa watu, nidhamu kwa wapenzi wake, nidhamu kwa wakubwa wake, nidhamu kwa viongozi wake waliomfikisha mpaka pale alipofika, nidhamu kwa kila mtu, kwa watu wa habari na kwa kila mtu. Kwa hiyo nidhamu ni kitu muhimu kikubwa sana, ni heshima. Makundi makundi yasiokuwa na msingi hayana faida. Na yeye tangu zamani si mtu wa makundi, si mtu wa madisco disco, sio yani mambo hayo sio mambo yake. Kwa hiyo azidishe kuwa na nidhamu zaidi, kwa sababu wengine anaweza kuwa mambo yake si mambo yake, lakini akapata ustaa tena akabadilika, akawa tena na yeye makundi na maneno na makundi sio mazuri. Msingi azingatie kazi yake. Ndio.
Kuhusiana na issue ya Zanzibar, umesema wewe ulikuwa umwai ufanye show yako ya miaka 30 ya Mama Khadija Kopa. Sasa mipango ikoje kwako wewe?
Mimi kwa kusema kweli mipango iko mdomoni tu muda mrefu sana, lakini bado hatujapata nafasi kwa sababu watu wanaotaka kunidhamini ni Diamond ndo anataka kunishughulikia, yani kunisimamia. Kwa hiyo bado hatujakaa. Kila tukitaka kufanya mara inakuja ile festival ya Wasafi, mara inakuja hichi, mara kinakuja hichi. Kwa hiyo bado, na yeye ndo alikuwa meneja wangu Zuchu. Sasa baba meneja wangu wenyewe naye kashaingia kwenye muziki, kwa ameshakuwa na mambo mengi, sasa hatujajua ile tutaifanya lini, lakini iko hiyo ya miaka 30.
Na Diamond ndo alikuambia tufanye ama wewe ndo ulimfuata Diamond
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nifanye miaka 30 tangu nimeanza kazi hii.
ukamshirikisha Diamond?
Nikamwambia ilikuwa Ruge anisimamie mara mwanzo. Bahati mbaya Ruge alivyoumwa, Diamond alivyofariki tu, Diamond akaniambia mama, wala usijali. Mimi nipo, tunaweza tukafanya.
Na kiu yako kubwa ni nini? Kwa sababu unakia ni jambo ambalo lilikuwa linakukereketa kwa muda mrefu sana, mpaka ulikuwa kwa Ruge, lakini pia ukalihamishia kwa Diamond. Kiu yako kubwa ilikuwa ni nini?
Kiu yangu kubwa watu wajue nilikotokezea. Sababu nataka hiyo siku yangu ya miaka 30 nianze na mziki, watione nilianzia wapi mpaka nikafika wapi. Kiu yangu wajue watu kama mimi nimetoka Culture Musical Club kwenye mziki wa tarabu asilia mpaka nikafikia pale. Na wajue kama mimi katika waanzilishi wa kuifanya tarabu ya modern tarabu ijulikane, na mimi pia mimi ni mmoja hapo. Na hasa bara. Bara mziki wa tarabu umejulikana sasa hii modern tarabu. Baada ya mimi kuchukuliwa kutoka huko Zanzibar na Othman Sudi, tukaenda bara, tukaa kikundi cha TOT, tukaanza kuimba nyimbo za Ngunji zile, mziki ukasambaa Tanzania nzima.
Safari kaanza ukiwa na marehemu Kombo.
Safari ikaanza hapo, tukauleta mpaka Unguja huko. Unguja kulikuwa kuna modern, kulikuwa kuna mziki wa asili, wakaona basi ukasambaa mziki.
So unalipi kwa mashabiki wako wa muziki kwa ujumla kuhusiana na wewe, lakini na mengi ambayo yanakuja kutoka kwako?
Mashabiki wangu ni wakati wote naweza natoa nyimbo zangu, natoa nyimbo 4 kwa pamoja, 4 takriban 5 kwa pamoja. Nataka nifanye EP yangu ambayo nataka wakati wa nitakapokuja kuzindua Mwenyezi Mungu kufanya miaka 30, ile EP yangu iwe inazinduliwa. Kwa hiyo nipo.
Lakini tukisema kwa miaka yote karibu 30 ya muziki wako, umefanya vitu vikubwa sana kibinafsi, kwamba muziki umekulipa sana.
Nimefanya vitu vikubwa japo havionekani kwenye macho. Vitu nilivyofanya mimi havionekani kwenye macho kwa sababu sijajenga nyumba ya ghorofa wala sija nani. Vitu nilivyovifanya ni kuwalea watoto wangu, kuwasomesha. Unapomwona Zura nimemsomesha mpaka India nikiwa peke yangu, mimi mwanamke, sina msaada wote, msaada wangu ni kazi yangu. Na watoto wajukuu zangu nimewasomesha private school. Mgunya mmoja mpaka sasa hivi yuko diploma, anamalizia, anasomea diploma, achukue na degree. Na bado naendelea kuwasomesha wajukuu zangu, watoto wa wanangu private school. Kwa hiyo pesa zangu sana natumia kwa ajili ya familia. Wao watoto wangu waje watujenge. Sasa mimi natumia familia sana. Kwa hiyo sikuweza kujenga nyumba ya ghorofa, na kijibanda changu cha kuanzia tu maisha pale kwa Linato, na nina nyumba nyingine nimejenga nzuri, lakini bahati mbaya watu wameibana bana, ndo naiuza. Nataka nitafute sehemu nyingine nijenge tena. Hapa Bububu sijaimaliza, nilishindwa kuimaliza Zura alipokwenda kusoma India.
Kuna nyumba ambayo ulishindwa kuimaliza kwa sababu
Amekwenda kusoma India, unajua niko peke yangu. Huko namsomesha yeye India, huko nasomesha mjukuu wangu mwingine yuko private, huko familia inataka kula, inataka kuvaa, inataka nini, unajua tena. Na ndugu zako mtu anaomba msaada, wewe ndo mtu unaweza kuwasaidia huyu, basi vitu kama hivyo.
Okay. Unahisi labda kwa kazi kubwa uliyoifanya ulichokipata unastahili ama ulikuwa upate zaidi?
Kupata zaidi, nilikuwa na style kupata zaidi. Maana mimi ni msanii wa siku nyingi na nina nyimbo nyingi. Ingelikuwa kama ni nchi nyingine, nyimbo zangu zile zimehifadhiwa vizuri kama walivyokuwa na eneo zinasimamiwa nyimbo za wenzetu Marekani kwa Uingereza, ningekuwa mbali sana. Ningekuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini nilichopata ndio riziki yangu, si haba alhamdulillah, sababu sisi bado hatujafikia viwango hivyo vya kufikia hivyo.
Ulisema Zuchu alikuwa meneja wako wewe, na pia alikufanyia michakato hivi mpaka kwa Diamond na nini. Sasa hivi nani tena meneja ama ndo hupo bado?
Meneja yangu ni yeye, ila nina mjukuu wangu huyo mtoto wa Marehemu Omari ambaye ndo anasomea diploma huyo, yeye ndo huwa anasimamia kama kuna jambo limemtanza anamshirikisha kwa simu tu, yeye kuna hivi kuna hivi na hivi, anamwambia fanya hivi fanya hivi fanya hivi, lakini meneja ni bado ni meneja yangu, lakini sasa hivi ananisimamia mjukuu wangu.
Bado Zuchu anakusimamia pia? Zuchu anatamani nini kwako kwenye muziki wako akione kwa sasa hivi, na sasa hivi tayari ni mkubwa ameshafika mbali?
Anatamani tu kuishi kama nilivyoishi mimi, maana alikuwa anasema mimi nataka niige mfano ulivyoishi kwenye mambo ya muziki, mama ulivyoishi wewe, na mimi nataka niige kama ulivyokuwa wewe, huna maskendo huna nini, natamani niwe kama hivyo.
Kwa upande wa kusupport muziki wako labda hakuna kitu anakuambia mama anataka kufanya?
Ananisupport kidogo kidogo, maana yeye hapendi sasa hivi niendelee kwenye muziki, lakini mimi mwenyewe bado nataka nijishike, sitaki kukapatwa mkono. Sitaki kupewa pesa ya kugaiwa, na mimi mwenyewe napata riziki. Kwa hiyo bado kidogo siku za mbele kidogo, ingawa sina muda mrefu sana, lakini yeye anapopenda anataka nitulie tu, nisubiri niitwe tu nikaimbe nyimbo za zamani tu kama vile harusini na nini. Lakini mimi mwenyewe madamu Mwenyezi Mungu amenipa nguvu bado nataka niwe na pesa yangu mkononi niweze kuwasaidia wajukuu zangu na watu wengine ambao bado hawajapata nguvu kama yeye.
Unadhani kwa nini anapenda wewe sasa uamue ukae nyumbani sasa mmesha kumfanya muziki tena?
Naona yeye anahisi yeye ndio ishakuwa mafao yangu tena, mimi nikae nitumie mafao tu.
Amekwambia mara kadhaa ama ni mara moja na kugusia kila siku?
Anakuwa anagusia gusia tu, mama leo tu nyimbo mpe bwana we, we basi chukua nyimbo zako hizo za zamani ukitoka kwenye harusi una shida gani sijui nani na nini, ambia sawa, lakini mimi bado nahitaji, na kwa sababu bado na nguvu nahitaji kuwasaidia pia watu wengine.
Mama vipi? Unahisi labda amehisi yeye anaweza kukava kila kitu sasa kwako, na
Yeye anavyohisi, yeye anahisi kama anaweza kukava kila kitu kwangu, lakini uongo, pesa kupewa na pesa yako mwenyewe ni kitu kimoja tofauti. Nasubiri angalau nguvu zishaanza kupungua basi okay, lakini sasa hivi bado nguvu ninazo na uwezo kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo nataka nisaidie saidie kidogo, tuwasaidie wajukuu zangu, watoto wangu wale ambao Mwenyezi Mungu bado wao hajajaliwa kidogo kipato kizuri zaidi.
lakini ukimwangalia Zuchu mafanikio aliyofikia sasa hivi, tumeona kama hii tamasha nilikuwa nazungumza naye pale, anasema kwa asilimia 90 ni yeye mwenyewe ameeleza kuiandaa.
Yeah, ndio.
Kwako unaionaje?
Amejitahidi sana sana sana. Ni mtu mmoja yani yuko ngangari, yuko vizuri.
Kiuchumi ameanza kujitutumua.
Na anajua mwenyewe kuweka Mchaga yule. Wale Mchaga wa Kizanzibari manake Mchaga wa Kizanzibari ni nani? Wajua wa Pemba.
Pemba.
Basi ndio yeye.
Zuchu ni Mpemba kabisa.
Bado kwa babake huko.
Ni anazuia sana hela.
Anajua Mchaga anajua kuzimake. Alafu anajua kutafuta pia. Maana yeye ndio sasa hivi mpanga mipango wa familia. Tufungue hichi, tufungue duka, tufungue hichi, tufungue hichi. Yeye ndio yeye. Yani sisi tumekuwa yeye ndo kama ndo mama baba, tunamtegemea yeye. Kwa kupanga mipango, biashara nini.
Na anaziweza hizo.
Anaweza sana sana, na akisimamia kitu kinakuwa.
Ninavyokuambia mimi kabla yeye hajaanza kazi mimi alisimamia nikafungua duka la viatu, limekuwa dogo mpaka sasa hivi limeanza kukua na nadhani litakuwa zaidi. Mpaka akaniambia nipe mimi sasa ile duka, nikaenda nalo mimi sababu bado mimi sijasajiliwa Wasafi, nipe mimi, analo yeye. Mpaka sasa hivi tunauza viatu kwa jumla. Ninavyokuambia hivi, hii pia ni mali ya duka letu.
Kwa jumla unatoa China moja kwa moja Thailand.
Tunauza kwa jumla. Tunatoa moja kwa moja, tunauza viatu kwa jumla. Sasa hivi linatengenezwa zaidi ili lipate kuwa zaidi. Bado tunataka tufungue vitu vingine, tuende vitu vyetu brand yetu. Nadhani hapo vikisha timia hivyo vitu vimefunguliwa na nini, mimi naona nitapumzika kuimba kwenye mastage, nitakuwa labda nikiitwa kwenye harusi na nini na nini. Hapo najua ninapata riziki kwa upande mwingine. Yeah.
Asante sana mama.
Asante.